Kitabu tutapelekanani hivyo hivyo, na kwenye kupelekana kidini hatutanjali. Mimi ni Mbajuni, sitonjali Mbajuni wala sitonjali mwingine yote, manake na hiva iko tabu kwa Mabajuni, kwa sababu wengi katika Mibajuni mikhurafi, wako makhurafi kweli kweli. Tena ukhurafi wao wa Kibajuni ni ukhurafi inadi. Tokeni museme kwamba kwa nimewatukana, hakuna wasiwasi, mmeitukana mimi mwenyewe, lakini tuambianeni haki. Najua kwa sababu wao ndio wenye kitimbi katika dini, wana vitimbi vile vile, na aloshika ukhurafi ameshika ukhurafi kiuinadi, na wamefanywa ni ngazi za watu wengine, na watoa katika ukoloni wa kisampuli hiyo. Ndugu zanguni katika imani, ateni kutetea ya batili na mabopari wako nyuma wanawatazama nyinyi. Hawawatoi mamwenye masharifu watoto wao kwa kupigana, huwatoa nyinyi kina Bwanleni, kina Bwanleni, kina Bwanleni, ndio mkasongezwa mbele kwa kila jambo, ndio mlosongezwa mbele kwenye APK mkafa wengi, ndipo pahala panapotokea vurugu nyingi hutolewa nyinyi, kwa sababu watu wa mabakora. Mkisha kuja kukuliwaza kiupuzupuzi, basi hakuna kuna swasi maneno yake hata na chadabu, basi hakuna kuna swasi maneno yake hata na chadabu, basi hakuna kuna swasi maneno yake hata na chadabu. Ketini mchue na muangalie ya usawa ilivyo, na waambieni wazi na aloho dari katika watu wengi, wewe wangu wasende nyumbani kula baada ya swala tuona nini. Naambia uliofanya hivyo sivyo sivyo sivyo. Tusifanyeni mambo ya kipuzi katika masala ya dini. Sisi tulitoka katika ukoloni wa hali ya juu sana, ndio tukawarafu sana ukoloni katika masala waliofanyiwa ukoloni na hawa ambao hivi sasa wajidai kwamba kuwa ni mabwana, ni mabwanyenye wao. Hakuneneki. Ndio yale yalozungumzwa katika muhadhara. Ukienda kuyashika silsila moja moja kulisema, wewe utasikitika shekhe. Hawajui hao wenzetu ambao pia tunaishi nao mtaa mmoja kwamba kwa mlidhalilishwa. Vijiji vyetu zilidhalilishwa tena, tena vijiji hupichana katika kudhalilishwa na hawa masharifu wapendwa Maulidi. Hamutaki kuitoa hiyo tarehe, sisi tutawatolea. Sisi ndio tulioata vitanda vyetu kwa sababu akina wao. Mtu ate kitanda yeye na mke wake, alichukua lile godoro enda akampatie mwenye.